Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, niko best, niko poa, niko salama. And I hope pia nyinyi mko poa mahali popote mlipo, mmelindwa na Mwenyezi Mungu. And so guys, mambo ni mengi ambayo inaendelea. And let me start by first congratulating the family of Jay. Sijui ni mimi niliona zangu ama ndivyo niliona. Niliona the family announcing that they are pregnant, whereby I will say congratulations. Lakini sasa lile swali niko nalo hata sio hilo. Mwenye alikuwa anaonyeshano akiwa pregnant ni yeye huyu ambaye naona akikimbizana na magaidi kwa kichaka bila hata kukumbuka that ako pregnant. Guys, these ladies, I don't know they are heroes. I don't know what kind of a courage is that. Sababu yo, Mbela and Mary, those ladies are very courageous. Those ladies are risking without knowing that they are risking. Wanariski maisha yao vilivyo. Yaani ukikanyanga wale wasichana utakuwa umeguza waya ya stima. Na wale wasichana wakishikana wakiwa watatu, Avande Mary, DCI Mbela na Miriam, kukue tu kuna watu wanakaa hivyo Kenya, watu half of the Kenyans wakuwe wako hivyo, I think Kenya tunaweza kuwa tuko mbele sana, sababu wale wanawake wanajitolea, wale wanapigana vita bila mchezo na bila hata wao kujihurumia, yani wako ile ya it either nikufe ama niponee, but nafanya kile, napigana na hawa magaidi. Those people are really working hard. Hao watu wanapigana vita sio mchezo. Tukikumbuka venye Avande Mary aliweza kupiga, hapana, sio Mary, Miriam, ile vita ambayo alionyesha Patricia, hiyo vita ilikuwa vita na nusu, yani ilikuwa vita, yani huyo mwanamke aligongwa vita na bado hakuwa anasikia, hakusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. So guys, those ladies are really doing good and I'm happy with them. Tena hiyo sio yenye ilikuwa imenileta. Nimekuja hapa kuambia Senior Dave, acha kucompliment ama acha kukaa ni kama unataka kumsifu Mavingumu. Ebu jua that uko na nguvu za kumaliza Mavingumu, sababu Mungu ameshakupea hizo nguvu. Mungu ameshakupea mwelekeo na ameshakwambia utapigana hiyo vita na kina nani. I'm saying this sababu niliona Senior Dave, by the way, niliona hiyo picha post masaa fulani hapo, but nikakuwa I was so busy. Niliona ameposti bibi yake Anita, akaambia mafans, "Nisaidieni kumaliza Mavingumu, hona kile ambacho walichokifanyia bibi yangu." God is in control. Mungu ako pamoja na wewe na ndiye atakusaidia kupigana hii vita. Nini yao, plans zao zilikuwa kukumaliza na kumaliza Anita, lakini Mungu alizuilia. Na kwa nini Mungu alizuilia? Sababu Mungu alijua uko na mengi ya kumaliza, uko na mengi ya kutekeleza. Sababu kama ungemaliziwa, hakungepata mtu wa kwenda kupigana vita na Babu Abdalla. Kama ungemalizika katika ile accident, hakungepata mtu wa kwenda kumaliza huyo Mavingumu, lakini Mungu alikuaminia. So hapa hakuna ile uoga unafaa kukuwa nayo. Unafaa kuwa courageous na unafaa ukuwe kwa magoti ukiuliza Mungu, sasa nimefanya hili lenye limebaki nitalifanya vipi? Anita hakuna kitu mbaya kitamfanyikia, sababu chenye walikuwa wanataka kufanya walishindwa kukifanya. Walisema that wanataka Anita akatwe hiyo mguu, haishi kuwa kiwete.
Lakini haiwezekani, sababu ile ni maneno tu ya binadamu, lakini hujui maneno ya Mungu nayo ni gani, na maneno ya Mungu ni Anita kuishi milele, ni Anita kuishi mpaka uzeeni wake, mpaka ambie Mungu sasa, Mungu nimetosheka, nichukue. Lakini si kumalizwa na binadamu ambaye ameumbwa na Mungu, sababu hakuna binadamu ambaye ako na nguvu na mamlaka ya binadamu mwenzake. Hakuna. Kama Mungu hajamalizana na mtu, kama Mungu hajamalizana na wewe na unamlilia Mungu kila siku, I'm sure God is going to show you the way. Mungu atakuonyesha jinsi ya kupigana hiyo vita. Mungu atakuchagulia watu wa kupigana hiyo vita. Na wakati mtaingia kwa hiyo vita, mkae kama mnalemewa, niko sure Mungu atatuma malaika wake wakuja kukusaidia kupigana hiyo vita mpaka ile wakati yenye ataangalia aone sasa imefika mahali anataka yeye ifike. Lakini Anita atapona, Anita atatembea tena. God cannot ashame you, Senior Dave. Hauwezi mlilia Mungu upige magoti kila siku na utoke pale ukisema that umeshindwa. Wakati wowote tunapopiga magoti, tunaamkanga kutoka pale tukiwa washindi. So Senior Dave, jua that Mungu yuko kukusaidia kupigana vita. We love you so much, tunawapenda sana, and my fans nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.